Morning. Najua hapa tulisema Kobila tuwache, si ndio? Ni tuliacha. I don't vote, sipigangi kura, lakini lazima tuseme ukweli. Nilisema hii channel yangu si ya Senior Dave peke yake, sio ya Kito peke yake, sio ya Director J peke yake, ni ya watu wengi, but Senior Dave is the king on YouTube. The king in YouTube, Mr. Senior Dave, my friend. Okay. Hapa Kenya tulisema wajinga waliisha Kenya. Na nilisema mimi sipigangi kura. Na kuna mahali Ruto anaenda. Maisha ni ngumu na imekuwa ngumu kuanzia Kenyatta kuwa rais. Wakati Kenyatta alikuwa rais ilikuwa ngumu. Wakati Moi alikuwa rais ilikuwa ngumu. Wakati Kibaki ilikuwa rais ilikuwa ngumu, lakini sio vile. Wakati Uhuru ilikuwa rais ilikuwa ngumu, ngumu hadi ukaunga ikafika 260 and 80, 280. Mimi nilinunua unga 280. Wakati Ruto amekuwa rais hajamaliza term yake, unasema maisha ni ngumu, na hiyo wakati yote hizo ma presidents yote hukuwa na kazi. Mimi I don't vote, but nasema ukweli hapa. Hiyo jinga lazima tutaacha. Ujinga tutaacha hii Kenya. Lazima tutaacha ujinga hii Kenya. Mbolea from 7000 manzi. Mimi ni mkulima mkubwa sana duniani. From 7000 mbolea to 25. 25. Mimi najua watu wanasema Ruto must go kwa sababu Ruto amefinya wale ma tycoons. Tycoons wale walikuwa na pora mali za umma. Wamefinywa. Wale wanapora kuwa na pora pesa ya NHIF. Wamefinywa. Ndio maana wanasema Ruto must go. Hakuna mahali Ruto anaenda. Ati Kasongo must go. Ati Ruto must go. Sasa anaenda wapi? Unajua hiyo jinga lazima tuwache sisi nchini, sisi wananchi wa Kenya. We have 47 tribes. 47 tribes. Wakati Moi alikuwa rais walisema Moi must go. Wakati Kibaki alikuwa rais, Kibaki tosha. Raila amesema Kibaki tosha. Sasa lazima tuseme kidogo. Nasema Kibaki tosha. Ya pili, Raila wakanyang'anya Raila kura. Hadi Kibaki akapishwa usiku Mombasa. Nadhani sisi hatujui. Hiyo ikaenda hivyo my friends. Uhuru akakuja akakula two terms. Na yale yale maneno Mr. Uhuru alikuwa anasema ndio Ruto anasema saa hii. Hakuna siku wananchi ameenda kufanya maandamano. Mimi nasema hivi kwa sababu si support maandamano. Mwananchi anaenda kufanya maandamano na yeye ako na nia ya kuharibu mali za watu. Ati wanaharibu mali ili biashara isifanyike ili government akose hiyo pesa ya hiyo siku. Instead afanye peaceful demonstration, wanaenda parliament, wanakula chakula, wanavaa nguo, na akipigwa risasi ni ati polisi ni mbaya. I don't support shooting people, lakini ukichoma police station lazima upigwe risasi. Unaandamana na ukiulizwa unaandamania nini, unasema hujui. Ati Kasongo must go, Ruto must go, kwa sababu yeye ni mkali. Hiyo kabila tutaacha bwana, hiyo kabila tutaacha. Coming to Gachagua. Gachagua yeye aliharibu peke yake. Gachagua hata kai Mkikuyu. Aliharibu peke yake na ukabila yake. That man, imagine anaweza enda na Kalonzo Mount Kenya. Sijasema sasa Wakikuyu ni wa ukabila, wako tu watu wazuri, lakini 1 2 3. Sijasema Wakikuyu wote wa support Ruto. Wengi wanamsupport. But don't think they hate Ruto. They don't hate Ruto. They hate Raila kwa sababu Raila aliungana na Ruto. Kama Raila alikuwa upande ya huku, hata kama Gachagua angetolewa kama deputy. Unajua Ruto ananga kabila. That's what I love. I love William Samoei Arap Ruto. I don't like politics, lakini nafanya analysis ya politics. Ruto ana kabila. Hiyo ni number one.
Alafu hizi vitu wanasema vitu zimepanda. Unga sasa ni 166. Unga dola from 280 166. Unasema Ruto hafanyi kazi kwa sababu sasa yeye ni Mkalenjin, sasa unamdhulumu. Ah, hiyo tutakubali. Sisi Wajaluo, sisi Wakamba, Wakisii, Wakikuyu, Wagiriama, tuko na kabila mingi, Wakuyu, tuko na kabila mingi Kenya. Wasomalia, Waswahili, Wadigo wako wengi, wako wengi. Tuache ukabila bwana. Hii Kenya si ya tribe moja. Hii Kenya ni tribe, we have 47 tribes. Na lazima kila tribe akuwe uongozi. Bwana, hiyo hatutakubali. Ati mnaenda maandamano juu Ruto ni rais, ati ni 7 to 7, 7 to 7. 7 to 7, ati 7 to 7 watu walikufa parliament. Nyinyi ndio mnaenda kuchokoza polisi. Mnaenda kuchokoza polisi. Mnaenda maandamano, adui yako, maandamano ya Kenya ni polisi versus raia kupigana. Ati nyinyi ndio maandamano. Ati kama unazuiliwa usiharibu mali za watu, ati unaenda kuipora supermarket, unageuka supermarket mtu mama mwingine alilia hapa kweli kweli akasema yeye amelose. Amepoteza mali ya 5 million. Mtu akipoteza mali ya 5 million, unadhani 5 million ni pesa ya kukota tu? Nyuma hii wameenda wakavunja supermarket, wakachukua kila kitu, wakachoma, wanachukua vitu. Ati sasa hiyo ni maandamano. Alafu unataka usipigwe risasi. Risasi lazima ukule. Watu wengi yule ana akuna akili timamu ndiye ametulia anatulia kwa nyumba haendi maandamano. Lakini kama uko na njaa na wewe ni mgaidi, unategea ya bure, ndio unaona unaenda maandamano. Alafu tujiulize tu swali kwa rahisi, swali kwale. Tujiulizane tu. Sasa wewe unaenda maandamano kwa nini? Kwa sababu hauna kazi. Hata Uhuru mwenyewe ali promise people sijui lollipop, sijui laptop. Hakuleta hata moja. Hakuna. Hakuna. Yaani hiyo affordable houses. Affordable houses ina vijana wanafanya kazi huku. Na ndio hiyo ndio watu wataki. Ati wanaona Ruto ni Mkale, sasa Ruto must go. Hiyo tutakubali bana. Hiyo kama hiyo itakuuma, unfollow me. Kama hiyo itakuuma my friend. Hiyo lazima tuseme ukweli. We ni Gen Z unaenda maandamano kufanya nini? Kuharibu mali za watu ili government akose pesa ya hiyo siku, ama unaenda maandamano? Unajua hiyo inatunyima sisi pesa bwana. Hiyo tutakubali. Hapa Kenya sijaiona peaceful demonstration. Ni vita tu. Watu wanaiba vitu za watu. Unaenda hadi parliament. Hii Kenya inakaa aje? Mnakula chakula, mnavaa vitu. Yaani ni mkoaje bwana? Hapo ukienda bunduki. Hata sio Ruto alisema upige bunduki ya mguu. Mimi napiga ya tumbo. Sio bulletproof, sio rubber bullet, live bullet. Alafu watu wa media washiko unatubebanga sisi ufala kabisa, watu wa media nyinyi. Ati mtu akipigwa risasi as was innocent. That person was innocent. Amepiga risasi hakuwa maandamano. Ati alikuwa anatoka, alikuwa anatembea tu. Alikuwa anatembea tu. Alikuwa na shughuli zake. Mtu akipigwa risasi yeye alikuwa innocent, alikuwa anatembea tu. Watu wa media wanatuona kama matako yenu. Eh, si ndio? Mnatuona kama matako yenu. Mbona mimi sijapigwa risasi? Na mbona wewe unaniwatch sasa? Mbona hujapigwa risasi? Hmm? Mbona wengine wamepigwa na wewe hujapigwa? Inamaanisha wale wampigwa ndio wabaya. Yes. Hao ndio wanaharibu mali za watu. Ukiona wale wamekufa, wamepigwa risasi during maandamano, hao ni wale watu walikuwa wanaharibu mali za watu, wezi. Ni wale wamependa vitu za bure. Jiulize wewe, mbona wewe hujapigwa risasi mali huko? Risasi inashika yule, hakuna kichwa ngumu, anaharibu mali za watu. Kenya inakuwa nchi ya umaskini kwa sababu They were educated, but they are so much educated, but they are not using that education to be rich. You know, being educated now with no wisdom in your brain. You are like yule jamaa alikuwa ameenda kununua gari ya Senior Dave kwa msituni, kwa boot, anaandiki ati mtu ameleta kitabu ati wana sign. Kitabu ya 15 bob una sign. Hiyo ndio ujinga ya kukosa kwenda shule na wisdom. Hauna wisdom na hujaenda shule. Eh? We are 47 tribes na all tribes must become president. So that ukienda kwa Kalonzo, sisi Kalonzo hawezi kuwa rais, yeye ni watermelon. Hiyo ni pumbafu. Ati Matiang'i hawezi kuwa rais, yeye ni dikteta. Shenzi. Ati Wamalwa hawezi kuwa rais, sijui Mudavadi ni Bonoko. Ati Gachagua ni Mkelele, hawezi kuwa rais. Raila amejaribu, imemshinda. Awachie mjolo mwingine pia jaribu. Na hata mmeshinda aje na nyang'anyo. Sasa wacha nikwambie. Nikimalizia, wacha nikwambie leo ile kitu utaenda kunikumbuka nayo. Leo ni tarehe 14. Ruto atakuwa rais tena wa hii nchi, nchi ya Kenya. Atakuwa rais tena. Mi sioni kitu Ruto amefanya vibaya. Amepunguza bei ya maisha, gharama ya maisha. Zile mavitu zilikuwa juu juu zote amepunguza zote. Kitu ambayo haijatengenezwa vizuri, najua atatengeneza hii mambo ya SHA. Sasa hii mambo ya Ruto must go inatoka wapi? Bi ukaa ukijua leo ukienda maandamano, enda maandamano at your own risk. Kama umechoka na maisha, enda maandamano, upigwe risasi ukufe huko kama unataka kukufa. Hatutakuwa na Kenya ambayo watu wanaenda maandamano wanaharibu mali za watu. Hiyo hatutakubali. Andika hapo chini Ruto two terms. Najua utakasirika, unfollow me. Unfollow me, sitakufa. Ruto two terms, my friend. Hiyo ndoto ya asubuhi. Hiyo ukisema Ruto one term, hiyo ni unaota. Ruto will go for two good terms. Bye bye and let's meet to the next episode, my friend. Tutakangi ujinga.